أجمعين. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru tena yeye Allah jalla jalaluhu ambaye kwa neema zake yanakamilika mambo mazuri. Walillahi alhamdu. Kulikuwa kuna matangazo yanapita kabla ya leo kuwa leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuwa na muhadhara hapa, na ndivyo hivyo ambavyo inatarajiwa kuwa. Kwa hiyo waumini, karibuni, mnaombwa muwe watilivu kwenye hili ili kuweza kukipokea kile ambacho kimeandaliwa kwa ajili yenu. Na kwa kuwa muda si rafiki sana, mimi nichukue fursa hii adhima kwa kumkaribisha shekhe wangu, mlezi wangu Juma Rajabu Ikusi hafidhahullahu taala, kwa malengo na makusudio ya yeye atawalie jukumu la kumkaribisha mgeni wetu ambaye kwa ajili yake tumekusanyika kwa wakati huu. Kwa hiyo Sheikh Juma Rajab, tafadhal mashkuran maajuran.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi khalaqa fasawwa thumma qaddara fahada, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Amma ba'd, ndugu Waislamu mliohudhuria nyote katika hafla hii ya muhadhara ambao ulianza jana katika msikiti wa Nakhlateni au Mtendeni, lakini niseme ulianza siku ya Ijumaa katika maeneo ya Namanga, kwa sababu wote huu ni mkoa wa Arusha, na siku ya Jumamosi pia nami nilijaliwa kufika huko kwa sababu ya kuhudhuria pia na kushirikiana na ndugu zetu. Kwa napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya Shura ya Maimamu wa Ahli Sunna wal Jamaa Arusha, na kwa niaba ya Masjid ya Qiblateni pia hapa Arusha, na kwa niaba ya Waislamu wa Arusha kwa ujumla, bila kupoteza muda, kwa niaba hizo zote, kama alivyotangulia Shekhe kunikaribisha na mimi nipate kumkaribisha mgeni, pia nichukue fursa hii kwa kusema kuwa karibu Sheikh Nuruddin Kishki ili uweze kutoa lile ambalo amekuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika muda huu, na kikubwa ni utulivu na kuyafanyia kazi yale ambayo yatakuwa yamehudhurishwa kwetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho inshallah. Wa ala dhalika biduni idhaati alwaqti falyatafaddal majuran mashkura.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Allahu akbar. Inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwamu qila. La tadhkuru alkutuba as-sawalifa indahu tala'a as-sabahu fa atfi'u al-qindila. Anwani ya darsa yetu ya leo ndani ya Masjid Qiblatain, ndani ya jiji hili la Arusha, kichwa chake cha habari kinatuambia hatuwezi kuitabiq sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama bila ya Qur'ani. Hii ndiyo itakuwa anwani yetu ya leo. Ndugu zangu, sote tunafahamu ya kuwa alwahyani huma almasdarani lisharia, wahyi mbili zilizoteremshwa juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo masdari mbili katika kuleta sharia katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa wasia alizotuachia katika hadithi iliyo sahihi na iliyo mashuhuri na iliyokuja katika mapokezi mbalimbali, na takriban zaidi ya 90% ya wana wa sunna hadithi hiyo wameihifadhi na wanaifahamu. Taraktu fikum madha? Ha? Taraktu fikum kuna shay'aini, kuna ma in i'tasamtum bihima, kuna ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada. Nimekuachieni vitu viwili, mkihakikisha kushikamana navyo hamtopotea abadani baada ya kuondoka kwangu. Katika hivyo viwili akasema, cha kwanza kitaballahi wa sunnati. Cha kwanza kabisa ni kitabu cha Allah, kisha akasema na sunna zangu. Alhamdulillah, sunna hufatwa kadri ya kila mmoja wetu alivyojaliwa na Allah. Walakin as-su'ala alladhi yatrahu nafsahu binafsihi, lakini suali ambalo hujiweka lenyewe automatical, hal nahnu mutamassikuna kulla tamassuki bikitabillahi kama tamassakna bisunnati rasulillah? Hal sisi ni kweli kabisa tumeshikamana na kitabu cha Allah, ukweli wa kushikamana nayo kama ambavyo tulivyoshikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au nisba ya kushikamana kwetu tumeshikamana na sunna takriban zaidi ya 90% na kushikamana na Qur'ani asilimia zilizo chini ya hizo? Ndugu zangu, katika adabu zafaf lilimam almuhaddith Muhammad ibn Nasir al-Albani rahimahullah wa rahima Allahu jami'a ulamaina al-ajilla, anasema mwanawachuoni huyu akinukuu baadhi ya maneno ya as-salaf as-salih, wama zala al-a'imma yuqaddimuna al-kitaba ala as-sunnah was-sunnata ala al-ijma' wal-ijma' ala al-qiyas. Hawajapatapo maimamu wa Kiislamu katika wema waliopita kuacha kutanguliza Qur'ani kwanza kabla ya sunna, kisha kuitanguliza sunna kabla ya ijma' na kuitanguliza ijma'i kabla ya qiyas. Haya yamo katika Adabu Zafaf lil Al-Albani rahimahullah. Leo nitakupeni baadhi za sunna ambazo huwezi kuzitekeleza ikiwa huna chochote katika Qur'an. La yumkin an nutabbiqa sunnata tatbiqan kamilan idha wada'na kitaba rabbina khalfa dhuhurina. Haiwezekani kabisa sisi kuitabik sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukweli wa kuzitabiq, yani kuzifanyia kazi, ukweli wa kuzifanyia kazi, ikiwa wakati huo kitabu cha Mola wetu Qur'ani tukufu tumekiweka nyuma ya migongo yetu. Kabla ya kuingia katika mifano, kwa kuwa Qur'ani ni bahrun amiqun la sahila lah, bahari pana yenye kina kirefu isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Tuiangalie Qur'ani kidogo tu, kisha tuje tulete mifano ya baadhi ya sunna ambazo kama huna chochote katika Qur'ani, sunna hizo hautoweza kuzitekeleza ipasavyo. Al-Qur'an. Fama ma'na kalimati al-Qur'ani lughatan wa shar'a? Hii Qur'an, al-Qur'anu, neno hili la al-Qur'an maana yake nini hasa kilugha na kisheria? Ulama lugha wanatuambia al-Qur'anu au kalimatu al-Qur'an maanaha al-qiraa. Neno hili la Qur'an kilugha, neno kama neno, maana yake usomaji au kisomo. Wadalilu ala dhalika qawluhu ta'ala fi surati ad-Dahr, surati al-Insan, yaqulu al-Mawla jalla fi ulah: la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، أي اتبع قراءته. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Mtume alikuwa anapupa katika kuipokea Qur'ani inapoteremshwa kwake. Allah anamwambia usiwe na pupa wala usiwe na papara, kama ilivyokuja katika suratu Taha aya nambari 114. Hebu angalia Allah anamwambia nini mtume. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika suratu Taha, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, aya nambari 14. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fata'ala Allahul malikul haqq, ametukuka ametakasika Allah mfalme wa haki. Kisha akamwambia wala usiwe na haraka na hii Qur'ani, usifanyie pupa kabla ya kukamilika kwake, yani kabla ya wahi wake kukamilika kwake kisawasawa. Subiri kwanza Muhammad. Kisha akamwambia waqul rabbi zidni ilma. Na hii ndio aya kama walivyosema ulamaul Quran, ndani ya Qur'ani tukufu aya pekee ambayo Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, niombe, omba, sema ewe Mola nizidishie. Kitu pekee alichoambiwa amuombe Mola wake amzidishie. Naomba neno la kuzidisha lihifadhiwe. Wanasema wanawachuoni wa lugha, wanawachuoni wa Qur'ani tukufu, ni hii aya katika suratu Taha aya nambari 114, waqul rabbi zidni ilma. Nasema ee Mola wangu mlezi nizidishie elimu mimi. Kitu pekee alichoambiwa amuombe Mola wake amzidishie ni ilmu. Amesema mmoja katika wanawachuoni, hii ni aya nambari 114, na mwanzoni mwa aya kilichokuwa kinazungumziwa ni Qur'ani tukufu, na Qur'ani ina sura 114. Hadha in dalla ala shay'in innama yadullu ala anna ziyadata allati umira an yas'ala rabbahu huwa Aziyada fil Quran. Wakasema alichoagizwa hapa amwombe Mola wake amzidishie elimu, yani rabbi zidni ilman fil Quran, e Mola wangu mlezi nizidishie elimu ndani ya Qur'ani yako. Ni jitihada za wanawachuoni waliofikia daraja ya ijtihad. Wanasema Qur'ani imetajwa, wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma, ay zidni ilman fil Qur'an. Na hii ni kiasi ambayo inaingia akilini. Kwa ndugu zangu, fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana, tutakapokusomea hapo sasa wewe ndiye ufate kisomo chake au usomaji wake. Kwa kilugha Qur'ani, alqur'anu manake alqiraa. Ama kisheria alqur'anu huwa kalamullahi almu'jiz, maneno ya Allah yaliyojaa ndani yake muujiza za hali ya juu. Almunazzalu ala alhabibi Muhammad, maneno yaliyoteremshwa juu ya kipenzi chetu Mtume Muhammad. Almutaabadu biqiraatihi, kitabu, maneno ambayo kusoma kwake ni ibada. Alladhi laysa bimakhluq, ni maneno ya Allah ambayo hayakuumbwa. Hii ndio taarifu ya kalima ya Al-Quran kilugha na kisheria. Ndugu zangu, Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Ni kitabu ambacho ukifunua ukurasa wa kwanza wa pili unakutana na dhamana ya hali ya juu, garanti ya hali ya juu, kujigamba kulikokuwa kwa hali ya juu. Vitabu vyote duniani vina kasoro, kasoro kitabu kimoja tu, nacho ni Qur'ani tukufu. Angalia mwanzoni mwa Suratul Baqara, fungua safha ya kwanza Suratul Fatiha kama sura ya kwanza, njoo katika safha ya pili utakutana na maneno ya Allah yasemayo Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, Dhalika alkitabu la raiba fihi. Kile ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo tosha kabisa kwa wacha Mungu. Kitabu hichi Allah amegamba nalo kweli kweli, au tamba nalo kweli kweli. Katika suratu An-Nisa Allah anasema walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Lau Qur'ani isingelitoka kwa Allah Mola wa haki, basi ungelikuta ndani yake ina migongano, kukinzana kwingi na ikhtilafu nyingi ndani yake. Tokea iteremshwe sasa takriban ni zaidi ya miaka 1440, zaidi ya 1440 wameshindwa hata kutia mikono yao mieusi ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratu Al-Hijri aya za mwanzoni, baada ya kuona vitabu vyake vingi vimetiwa mikono yao wanadamu, akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiye tuliyeteremsha Qur'ani. Adh-dhikr wa 50 isma, miongoni mwa majina yake adh-dhikr, Alkitab, Alfurqan, Alquran, majina mengi kabisa. Hakika sisi ndiye tuliyeiteremsha Qur'ani, nasi ndiye tutakayoilinda na kukihifadhi. Ndugu zangu Waislamu, si rahisi mtu atunge kitabu Iwe risala ya digrii ya kwanza, iwe risala ya digrii ya pili, iwe risala ya PhD, iwe risala ya aina yoyote au kitabu chochote, alafu mwenye kitabu akasema kwamba atahaddakum, nina challenge watu wote, tafuteni kasoro hata moja ndani ya kitabu changu. Lakini lisanu hali alquran inasema atahaddakum, onyesheni kasoro hata moja ndani ya Qur'ani tukufu. Ndugu zangu, bali si hilo tu, katika Suratul Isra kuonyesha ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, Allah alifikia pahala kusema nyinyi wanadamu na majini, hata mkae meza moja mkaweza kusaidiana live bila chenga, mnapeana kila ya aina ya msaada na kila aina ya cha kupeana, lengo lenu, agenda yenu kuu, muweze kuleta mfano mdogo sawa na Qur'ani yangu, hamtoweza. Allah anasema qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinn, sema ewe Muhammad, wanadamu na majini wakikutana wakikusanyika pamoja, ala an ya'tu bimithli hadha alquran, wanakusanyika na kukutana kwa lengo moja ili waweze kuleta mfano wa Qur'ani hii, la ya'tuna bimithlihi, hawatoleta mfano wake, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama baadhi yao kwa baadhi watasaidiana msaada wa aina gani. Nataka kama kijana wa kisunna uzingatie sana maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayohusiana na hasa kitabu chake, namna alivyokichambua na namna alivyoweza kuwa challenge tokea zama hizo mpaka leo, ila an taquma saa, hakuna anayeweza kuitia doa wala dosari Qur'ani tukufu. Katika suratu Hud anawaambia leteni basi mfano wa sura 10. Sikiliza aya inasemaje: Qul am yaquluna iftara, au anasema Muhammad amezua tu haya maneno. Kisha akasema ikiwa wanasema Muhammad ndio aliyetunga, aliyezua, ni ujanja ujanja wa Muhammad hadi akaweza kukusanya haya maneno, basi waambie na nyie tungeni basi, leteni sura 10 yenye mfano wake, na zisiwe sura zilizo original, hata ziwe feki za kuzushwa tu, na nyie zusheni sura 10 basi, kama Muhammad amezusha kitabu hichi. Kisha akasema wad'u man istata'tum min dunillah, na kupeni pia ofa, washirikisheni na wengine, waiteni mnaoweza kuwaita kinyume cha Allah ili wakupeni msaada kwa lengo la kutaka kuleta mfano wa sura 10 ambazo ni za kuzushwa pia, mfano wa Qur'ani tukufu. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Alipoona sura 10 zimewashinda, akawaambia katika suratu Yunus, leteni hata sura moja basi. Akasema am yaquluna iftara, au anasema Muhammad amezua, amezusha haya maneno yake, ameyatunga yeye mwenyewe. Na waiteni mnaoweza kuwaita kwa malengo ya kukusaidieni kinyume cha Allah, ili muweze kuleta mfano wa sura kama mithili ya Qur'ani tukufu. Fanyeni basi kama nyinyi ni wa kweli. Akaja katika Suratul Baqara akawakata maini, akasema hamtowezi. Akasema Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mna mashaka na haya tuliyoyateremsha juu ya mtume wetu, mja wetu ambaye ni mtume. Na wanawachuoni wa Qur'ani wanakwambia ukiona abdi ametajwa pasina kutajwa jina lake ndani ya Qur'ani, basi abdi hapa anakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanawachuoni wanasema abdi akitajwa abdi pasina kukarinishwa na jina lake, duna qarina, abdi ya pale anakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa abdun min ibadillah. Allah anasema tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi. Jina la abdi alikutajwa, maadama imetajwa wasifu wa abdi hapa, abdi ni Muhammad ibn Abdullah. Fa auha ila abdihi ma auha, anayekusudiwa Muhammad ibn Abdullah. Lakini ikiwa abdi anakusudiwa mtume mwingine katika mitume, Allah lazima alete na jina lake. Allah anasema kadhabat qablahum qaumu nuhin fakadhabu abdana, wal abdu huna huwa Nuh alayhi salam, kwa sababu qad taqaddama ismuhu. Wadhkur ibadana Ibrahima, na kumbuka waja wetu, anawataja sawaja kwa majina. Asipomtaja jina mja akastik na jina la mja yule yule, mja si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mna mashaka na haya na yale tuliyoyateremsha juu ya mtume wetu, fa'tu bi suratin min mithli, basi leteni sura tu yenye mfano kama Qur'ani hii ambayo nyinyi mnaitilia mashaka. Wad'u shuhadaakum min dunillah in kuntum sadiqin, waiteni mashahidi wenu kinyume cha Allah ikiwa nyinyi ni wa kweli. Anakuja kusema sasa, fa in lam taf'alu, ikiwa hamtofanya, alafu wala taf'alu, kamwe hamtofanya. Lan tufidu madha? Tufidu al-abadiyya, al-istimrar, an-nafyu wal-istimrar al-abadi, kamwe hamtoweza. Sasa Allah hapa anafunga kazi. Nimekwambia tena sura 10 mmechemsha, leteni sura moja mmechemka. Anawaambia fa in lam taf'alu, ikiwa hamjafanya, walan taf'alu, kamwe hamtofanya. Uiddat lil wattaqu an-nar allati waquduha an-nas wal hijarati uiddat lil kafirin. Ndugu zangu, katika suratu At-Tur anasema falyatu bihadithin mithlihi in kanu sadiqin, akasema basi hata walete hadithi tu, hadithi tu mfano wake, wakachemka. Kwa ndugu zangu, hakuna kama Qur'an. Vijana wa Dar es Salaam wanasema Qur'an ndio mpango mzima, shekhe wangu. Na hali ya wema waliopita imekuja katika Al-Majmu' ya Al-Imam An-Nawawi, juzuu ya kwanza ukurasa wa 21. Kama una chapa tofauti na chapa yangu inacheza kwenye 21, 23, 25. Nimepitia takriban chapa tatu, naona haya maneno yapo katika kurasa hizi 20 mpaka 27. Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala yaqul wa huwa yusawwiru lana suratan wadihatan lisalafina as-salih, Anatupigia picha iliyo clear kabisa, iliyo clean kabisa ya wema waliopita, namna walivyoifahamu thamani ya Qur'ani na kuifanya Qur'ani ndiyo kwanza. Akasema kana salaf, walikuwa wema waliopita, la yuallimuna alhaditha walfiqha illa liman yahfadhu alquran. Wema waliopita walikuwa hawakubali kumsomesha mtu hadithi wala fiqhi isipokuwa kwa yule aliyehifadhi Qur'an. Bal jaa fi almusnad anna الإمام العظيم إمام أهل السنة والجماعة أبي عبد الله وأبي يحيى رحمه الله ورحم الله جميع أئمتنا وعلمائنا الأجلاء Ahmad ibn Hanbal, kama mwanawachuoni bingwa katika fani ya hadithi, japo ana fani nyingi, muhaddith, imamu ad-dunya fi asrihi, anapokwenda talibul ilmi kusoma kwake, interview yake, ikhtibari yake, alikuwa akimpa testi katika Qur'an. Akimkuta yuko vizuri katika Qur'ani, anamfungulia, anamtandikia mkeka wake, anamwambia sasa nitakupa unachokitaka katika fiqhi, katika hadithi na katika mengineo. Na akimkuta kwenye Qur'ani ni sifuri, anamwambia hapana, kwanza nikusomeshe Qur'ani tukufu. Ndugu zangu, mimi sio alquraniyun nikiwa na maana hiyo, maana sije ukachukua neno hilo tu ukasema leo kaikana Qur'ani, kasema yeye sio Qur'aniyun. Maana sisi tuna taabu sana Waislamu wa zama hizi. Mimi si yule ambaye anasema Qur'ani inatutosha, hatuna haja ya sunna. Mimi si katika wale, bali mimi nasema Qur'ani na sunna vyote ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nitakupa aya ya kuonyesha sunna ni wahi na hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad anayoyasema hayatoki, hasemi kutokana na kichwa chake, matamanio ya nafsi yake. Wama yantiqu anil hawa huwa ar-rajul al-wahid alladhi zakka Allahu lisanahu wa kalamahu. Allah ameutakasa ulimi wake, akatakasa maneno yake. Anasema na akitamka hatamki kutokana na matamanio ya nafsi yake, bali yote aliyokuambieni ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naye anakuja kuunga aya ile kwa hadithi iliyo sahihi, anasema ala, e jama, a inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'a, mimi nimeletewa Qur'ani pamoja na chenye mfano na Qur'ani ambayo ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ninachotaka kukuambieni leo, kama alivyosema mwana wa chuoni Ibn Abdul Barr katika kitabu chake cha Fadailu Alilmi, huyu mwana wa chuoni katika wanawachuoni wakubwa kabisa, anatuambia kwamba alilmu darajat wa rutab wa manaqil. Ilmu jamani ni hatua baada ya hatua, ni step by step, daraja baada ya daraja. Waulizeni mashekhe zetu akina Sheikh Yaqub, akina Sheikh Yasin, akina Sheikh Ikusi, wamekurupuka tu from nowhere wakaenda wakasoma jamia, wakasoma yale waliosoma. La, walianza marhala ya chini, khatwa baada khatwa. Sasa anasema mwanawachuoni Ibn Abdul Barr, alilmu darajat wa rutab wa manaqil. Kisha akasema la yajuzu taaddiha au an yataaddaha al-insan, haijuzu mtu kwenda kinyume na zile stepu za kiilmu.
Uruke ngazi kabla ya ngazi. Kisha akasema Ibn Abdul Barr, nataka niwasomee maneno yake kwa sababu haikuwa katika muhadhara wangu, bali kwa kuwa imenijia na mimi nataka nikupe vitu kwa ushahidi. Anasema alilmu rutab, alilmu darajatun wa manaqilun wa rutab la yanbaghi ta'addiha ومن تعداها جملة فقد تعدى سبيل السلف ومن تعدى سبيلهم عامدا ضل ومن تعداه مجتهدا زل. Kisha akasema fa awwalu ilmi hifdhu kitabillah. Hii ndio nilikusudia leo kukwambieni, kama ambavyo Mtume alivyotanguliza kitabu cha Allah akasema kitabu Allahi, kitabu cha Allah kwanza, wa sunnati, kisha sunna zangu. Twende hivyo hivyo, kitabu cha Allah kwanza, kisha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema haijuzu kabisa mtu kuruka zile stepu za kiilmu, atakayefanya hivyo maksudi kabisa huyo atakayefanya hivyo amekwenda kinyume na njia ya salaf as-salih, na atakayekwenda kinyume na njia ya salaf as-salih maksudi kabisa huyo ameangamia, amepotea. Na atakayekwenda kinyume na njia ya salaf mujtahidan, kwa kujitahidi, zalla, huyo ametereza. Kisha akasema fa awwalul ilmi hifdhu kitabillah, hatua ya awali kabisa ya kusoma jamani, hatua ya awali kabisa jamani ya kusoma ilmu ni kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, An-Nawawi anatuambia salaf as-salih hawamsomeshi mtu hadithi wala fiqhi mpaka aliyehifadhi Qur'an. Na Ibn Abdul Barr anakuambia hatua ya kwanza kabisa ya ilmu ni kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Maulama wana maneno mengi kweli kweli kuhusiana na kuhifadhi Qur'an. Ni wajib, ni fardhu ainin ala kulli muslimin wa muslimatin au la. Lakini wengi wanasema kuhifadhi Qur'ani ni fardhu kifaya, wakibeba baadhi wanatosheleza baadhi, lakini waliohifadhi si sawa na ambao hawajahifadhi. Tosheka na hilo tu. Ndugu zangu, hatuwezi kabisa kuzitabik sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ikiwa Qur'ani tumeisahau, tumeitupa na tumeiweka nyuma ya migongo yetu. Ayu salawati afdalu inda Allah? Sualun uwajjihu ilaykum, hasa ndugu zangu wanafunzi wenzangu, si mashekhe. Sala gani iliyo bora kabisa mbele ya Allah baada ya sala za faridha, sala tano za fardhi? Sala gani? Qiyamu, salatu tahajjud, sio? Kwa hiyo kuswali tahajjud ni nini? Ni sunna, sio? Sunna hii unataka kuienzi, mwenzangu mie, hata juza amma yote hujaihifadhi, kisimamo chako kitakuwa sawa na kisimamo cha Mtume eh? Naanza kutoa mifano, wabilmithal yattadihu almaqal. Tunataka kuamka kusali qiyamul layl, maa annana la nastati' an nuqallida nabiyana fi kulli shay, hatuwezi kumfuata mtume na kumwiga katika kila kitu, uwezo huo hatuna. Allah anasema katika Taghabun, fattaqu llaha mastata'tum, mcheni Allah vile kadri ya vile mtakavyoweza. Lakini unataka uswali kama alivyoswali Mtume. Katika hadithi ile sahihi anasema sallu kama raaitumuni usalli. Na katika sunna qiyamul layl, salatu tahajjud, sala yako iwe ndefu iwe fupi. Haya sasa, Qur'ani huna, unaamkaje shekhe wangu? Itakuwa sawa na swala ya tarawehi, zile express ya tarawehi ile ambayo tunaonaga kwa Pakistan na Indonesia, imamu anaswali anacheza kwenye qul a'udhu birabbin nas tabbat yada, anacheza ile wanataka nini, Tarawehe gani inaitwa ile? Maana waliipa mpaka jina vijana wa Dar es Salaam. Tarawehe Express, mwendo kasi. Hamjawahi kuona Pakistani sijui klipu zimeenda duniani, mtu anaswali Allahu Akbar, mchezo sala sasa huo. Sasa Allah, angalia Allah anamwambia nini Mtume Muhammad? Kitu gani hasa akitegemee kwenye kisimamo chake ili asimame kikweli kweli? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Isra anasema aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl, mahallu shahid, wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Na Qur'ani ya alfajiri, wengi katika wafasiri wanasema ni kile kisomo kinachosomwa ndani ya swala ya alfajiri, kile imamu anachokisoma. Walidhalika ni sunna pia salatu alfajiri kurefusha nini imamu. Ndo sasa ndo wote tumeikimbia Qur'ani, tumeiweka nyuma ya migongo yetu, kitab Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la, tumefanya hivyo. Nani wa kutuongoza salatu alfajiri? Salatu alfajiri unaweza kusema wako mashallah, leo katusalisha mtu mashallah akasoma vizuri sana Qur'an, Allah mlipe kila la khair, atusalisha hapa leo maghrib. Ndio hayupo sasa nyumbani kwako alfajiri, uko wewe na mamia Sheghele, kajisemea rafiki yangu babia Sheghele, mko wawili wewe na yeye, anakutegemea wewe ndio imamu, unataka kuswali kama Mtume. Allah anasema hivi, akasema wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Dhamiri ya bihi yaudu ila alquran. Wa minal layli, na usiku utakapofika, fatahajjad, sali sala tahajjud, bihi, utahajjad kwa kitu gani? Simama kwa kitu gani? Kwa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imetajwa hapa nyuma yake, wa Qur'an alfajri inna Qur'an alfajri kana mashhuda asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kwa hiyo leo nataka nikupeni mifano michache mashehe zangu, wanafunzi wenzangu, ikiwa tutaihepa Qur'ani na kuipa mgongo, hata hii sunna yenyewe hatutoweza kuitabik 100%. Kuna maeneo tutakwama kwa sababu Qur'ani tumeiacha. Na hivi vitu viwili vinategemeana ndugu yangu. Waanzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, An-Nahl hiyo. Wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Man huwa almufassiru alawwal lilqur'ani alkarim? Mfasiri wa kwanza Qur'ani ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tafsiri yake si ndio sunna jamani? Sasa sunna hatutoweza kuitabiki sawasawa kama tutakuwa tumeghafilika au tumeipuuza Qur'ani tukufu. Kwa salatu tahajjud, Aisha radhiyallahu anha, bibi Aisha ummuna as-siddiqatu bintu as-siddiq wal habibatu zawjatu al-habib, mwanamke mtukufu mtakatifu nambari moja duniani, mwanadamu pekee ambaye zimeteremka aya 10 mwanzoni mwa ukurasa mpaka mwishoni, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, mpaka mwisho wa ukurasa, aya 10 zinamtakasa yeye tu, Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Leo akija mtu akikwambia alikuwa hivi alikuwa hivi, bila shaka ni kafir. Sahihi sio sahihi? Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani inamtakasa, wewe unakuja kumtia doa, maana yake umeitia doa nini? Kwa unakufuru bila wasiwasi wote. Anasema alikuwa akimwona Mtume yaqumu min al-layli hatta tatawarram qadama, mpaka nyayo zake zinavimba. Ndugu zangu, anamwambia Mtume punguza basi. Qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, umekwisha futiwa madhambi wewe, hayo madogo ulionayo. Maana Mtume alikuwa na madhambi sawa, si sawa na ya kwangu na kwako. Si hatuna madhambi, sisi tuna mizigo shekhe. Laiti ingelikuwa inabebeka tushavunjika migongo wengi hapa, tusingekaa leo, tusingekuwepo hapa, tushavunjika siku nyingi migongo yetu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana makosa kama kibinadamu, kama Qur'ani ilivyothibitisha, inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar.
Kwa ushahidi wa Qur'ani amefutiwa madhambi yake aliyoyatanguliza na atakayoyatenda, ama sio? Sasa wewe ushafutiwa madhambi, kwa nini unahangaika kote? Akasema afala akun abdan shakura. Bali inakuja riwaya ya Hudhaifa radhiyallahu anhu wa ardah, Hudhaifa ibn al-Yaman anasema nimeswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasoma rakaa ya kwanza nikajua atastop katika aya nambari aya 100, akaendelea akasema atastop katika inayofuata. Anasema rakaa moja Mtume aliwahi kusimama kwa Al-Baqara nzima juzu 2.5, akaongeza Ali Imran, akaongeza An-Nisa, jumla juzu ngapi ndugu zangu? Ngapi? Naanza humo humo ndani kuikimbia Qur'an. Nakumbuka mmoja katika misikiti ya Dar es Salaam, sitaki kutaja msikiti gani, miaka nyuma sana sana kabisa, 2008 kitu kama hicho, au 2009, kuna kijana nilimwona alishika, alibeba Minhaju Sunna ya Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Akaniambia, bwana, mimi nataka kujua manhaji yako. Kama nataka kujua manhaji yangu, nikasema sasa huyu nimuulize nini manhaj kilugha na kisheria au nimuulizeje? Nikamwambia kabla kuniuliza manhaji, umeshika kitabu hichi, unakijua kitabu hichi? Nikamwambia humu ndani Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema innal jahila bimanzilati dhubabi la yaqa'u illa 'ala al-jarihi. Miongoni mwa wasifu wa watu majahili, kazi yao wanatafuta kasoro za watu tu. Ni kama vile nzi hatui isipokuwa katika donda. Nikamwambia sasa wewe ni nzi maskini wa Mungu na umebeba kitabu, yani silaha inakuchapa mwenyewe. Bana, kabla sikukwambia mimi manhaji yangu ya aina gani, hebu nisomee Suratul Masad. Al-Masad, uqsimu billah. Akaniambia bwana, hii sura mimi bado sijafika. Nikamwambia nisomee tabbat yada abi lahabin wa tabba, akanisomea. Alipofika fi jidiha hablun min masad akaanza kucheka. Nikamwambia ndugu yangu, kasome kwanza. Ikiwa majina ya sura tu hujui, hayo mengine makubwa kwako. Usimezemeze vitu kwanza, anza na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu niko na haraka nikamwacha zangu. Sasa ndugu zangu, nikisema leo tufanye challenge kwa watu wa sunna, soma sura ya kwanza kwa jina tu, Al-Fatiha, Al-Baqara, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maida, Al-An'am, Al-A'raf, Al-Anfal, At-Tauba, shuka Yunus, Hud. Basi kule ni mbali, tuanze An-Naba. Na si watu wanajua kama jina lake An-Naba, wengi wataama yatasaluna. An-Naba, An-Nazi'at, Abasa, At-Takwir, twende tushuke. Wewe mpaka sura jina lake ulijui. Basi takuwa ndio ile idha dhuyi'at al-amanatu fantadhir as-sa'a kaifa idha'atuha ya Rasul Allah idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-sa'a. Kwa ndugu zangu, challenge ya kwanza ni hii. Sunna ya qiyamul layl, kisimamo kirefu, hatutoweza kuitabiki ikiwa hatuna chochote katika Qur'an. Huu ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, hapa mbele, kwa mujibu wa protokali na polisi na sunna za Bwana Mtume Muhammad, imamu apatikane kwa kigezo gani? Ya ummul qauma aqra'uhum limadha? Likitabillah. Imamu anayetakiwa kuwaongoza watu ni yule anayesoma, anayejua kusoma zaidi kitabu cha Allah kuliko wote. Hali misikiti yote ya watu wa sunna au Waislamu wote kwa ujumla, imamu anapatikana kwa hilo, kwa kigezo hicho au la? Hatuwezi kuitabiki sunna ya Mtume ya kumtafuta imamu bora ikiwa Qur'ani tumeitupa na tumeisahau, kwa sababu kigezo cha imamu kwamba awe msomaji bora zaidi au msomaji mzuri kuliko watu wote. Huu ni mfano wa pili, ndugu zangu, naomba muuchukue. Ama mfano wa tatu, Khatibu wa Ijumaa atakapomaliza kutoa khutba yake, min as-sunna an yatawalla as-salah alladhi tawalla al-khutbah. Sunna ni kwamba aliyetoa khutba ndiye afanyeje? Aswalishe. Je, hayo yanafanyika? Mkoa mmoja katika mikoa ya nchi yetu ambayo niliwahi kwenda, tulikutana na challenge hiyo. Mmoja katika vijana kisunna amekuwa ni mkali kupita maelezo, Allah muongoe yeye na aniongoze mimi, atuongoze sote. Alikwama pahala hapo alipomaliza kutoa khutba ya Ijumaa akashindwa kuswalisha. Na ni mtu ambaye ukiacha sunna ndogo tu ambayo kuacha kwake haustahiki kuitwa mtu wa bid'a, lakini yeye anakuita mtu wa bid'a pia. Siku hiyo ikawa sasa, man hafara hufratan li akhihi waqa'a fiha, mwenye kumchimbia shimo ndugu yake hufanyaje? Huingia mwenyewe. Shekhe hakuswalisha. Shekhe vipi? Sauti imekauka. Wasaidizi wakanambia shekhe huyu ndo alivyo miaka yote aswalisha, anasema hana sauti nzuri. Nikasema kama hivi ndivyo ilivyo, tuache basi kuwapa watu red card, kwa sababu itabidi na wewe mwenyewe ujipige red card. Naibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana. Kwa hiyo sunna kama alivyosema mwanachuoni Ibn Qudama, wasunnatu an yatawalla as-salata man yatawalla al-khutbata lianna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yatawallaha binafsihi wa kadhalika khulafa'uhu min ba'dihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswalisha, anatoa khutba yeye na anaswalisha yeye, makhalifa wake wanne na wao walienda na sunna hiyo hiyo wote wanne. Ikiwa katika sunna siku ya Ijumaa tunatakiwa kusoma rakaa ya kwanza sura gani? Suratul A'la, na sura nani ya pili? Al-Ghashiya. Imekuja riwaya moja tu, riwaya nyingine mbona mnamuunya muunya? Sasa ili tupate thawabu kikweli kweli na kwamba tumemwiga mashallah kadri ya uwezo wetu katika yale tunayoweza, basi yapendeza pia tukasoma hivyo. Japo mimi sioni atakayesoma inna atainaka al-kauthar, siwezi kumwambia wewe ni mubtadi kwa sababu leo umesoma sura nyingine. Hata haiko hivyo, ila si sawa na yule atakayesoma zile ambazo Mtume alisoma katika al-afdalia na katika al-mutabaa. Naeleweka Waislamu? Mfano mwingine ndugu zangu, katika sala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa, kilichothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alfajiri ya siku ya Ijumaa, rakaa ya kwanza alikuwa akisoma Alif Lam Mim Tanzil, suratu As-Sajda. Sawa si sawa? Na rakaa ya pili alikuwa akisoma suratu Al-Insan. Lakini leo kuna baadhi ya misikiti sala zote wanasoma walfajiri, wanakuambia walfajiri, alfajiri kwa alfajiri, ngoma draw. Sawa, suratul Fajr ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala ain wa ras, maneno ya Allah hayana shaka. Lakini awradaha Sa'd wa huwa mushtamilun ma hakadha ya Sa'd turadu al-ibilu. Ulivyomchunga ngamia ukumchunga ipasavyo bwana, achungwi namna hiyo. Ungetupiga sajida tukapata ndefu. Walidhalika kunuti alfajiri ma zala yaqnutu, katika akwali maneno mengi yaliyopita wanawachuoni, kunuti hasa maneno yake yalikuwa ni alqiraa tawila, ama sio kisimamo kilichokuwa kirefu. Sasa imamu ndo hatuna kuhifadhi hizo sura. Kwa ndugu zangu, katika maeneo mengi tu kama Qur'ani hatutoisoma tukaihifadhi kadri Allah alivyotujalia, hatutoweza kutabik baadhi au nyingi katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ama mfano mwingine, na naona muda unakwenda sana, Ummu Hisham bintul Harith, mama huyu anasema akhadhtu qaf wal Qur'an al-Majid min fi Rasulillah yawm al-jum'ati wa huwa yaqra'uha au yaqra'u biha 'ala al-minbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam takriban khutba zake zote takriban alikuwa akisoma suratu Qaf wal Qur'an al-Majid na akitafsiri. Anasoma kwa tartil, aya baada ya aya, yamuddu al-madda madda, anaipa Qur'ani haki yake na kuitafsiri. Mama huyu anasema Qaf wal Qur'an al-Majid nimeihifadhi an dhahri al-ghaib, kutokana na uwingi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kusoma kwake juu ya mimbar. Sunna hii ya kusoma Qaf na kuitafsiri inafanyika? Nani ambaye alishai kuona maeneo mengi makhatibu wote wakipanda na Qaf wal Qur'an al-Majid? Tatizo manake mmenyamaza, wasukutu alamatu ar-ridha, kunyamaza manake mmekubaliana na mimi. Manake sunna hii tumekuja kuiacha kizembe kwa sababu Qaf haipandi. Tubebe basi hata msahafu, si tatizo kuangalia kwenye karatasi wala msahafu. Sunna nyingine tunaweza tukajikuta automatical tunachemka kukatika kuitabiki kwa kuwa tu hatuna chochote katika Qur'ani tukufu. Ama sunna nyingine ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapenda kuisoma Qur'ani na kuisikiliza Qur'ani. Mara yako ya mwisho kuisoma ni lini? Na mara yako ya mwisho kuisikiliza ni lini? Bali wanawachuoni wanatueleza kwamba Mtume ameamrishwa, na amri ya Allah ni wajib, na amri aliyoamrishwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mengi katika aliyoamrishwa, na sisi pia tunahusika. Allah anamwambia katika suratu An-Naml mwishoni, anamwambia wa umirtu an akuna awwala almuslimina wa an atluwa alquran. Sema na nimeamrishwa kuwa Muislamu wa mwanzoni. Wa umirtu, na nimeamrishwa wa an atluwa alquran, ay umirtu kadhalika an atluwa alquran, na nimeamrishwa kuisoma Qur'an. Mwishoni mwa suratu Al-Muzammil Allah anasema faqra'u ma tayassara min alquran, akasema faqra'u ma tayassara minhu. Mara mwisho kuisoma ni lini? Ikiwa mashallah tumehifadhi 40 an-Nawawi yote, Riyadu Salihin yote, matni mbalimbali katika mutuni za kiilmu, maneno katika wanawachuoni ambayo ni mazuri na hayana mashaka. Umeweza hayo, umeshindwa vipi sasa kuhifadhi sehemu katika Qur'ani tukufu? Na katika sunna Mtume anasema innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharab, hakika yule ambaye hakuna chochote katika kifua chake kutokana na Qur'an, chochote hana, kifua hicho sawa na jumba bovu. Nani aliwahi kumwambia imamu alituswalisha hapa, bwana njoo bwana, iqra alayya alquran, hebu nisomee Sheikh, nimeimisi sana, nimeamisi sana maneno ya Allah, nisomee Sheikh. Ni dawa. Wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ni kinga tosha, ni kila kitu katika maisha yetu. Mtume anamwambia Ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee Qur'ani. Anamwambia alayka aqra'u wa alayka unzil, na katika riwaya nyingine aqra'u alayka wa alayka unzil. Mtume vipi? Anisajabu manake Nikusomee wakati imeteremshwa juu yako, unaijua kuliko mie. Akamwambia uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda kumsikia mwenzangu, ukisoma wewe hujisikii. Akamsomea mpaka alipofika fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai shahida. Anasema wa idha, naona macho ya mtume yanaanza kububujika machozi, anaanza kulia na hadi ndevu zinaanza kuroa. Anamwambia hasbuk hasbuka ya ibn Mas'ud, basi atosha. Sunna hii pia, lakini huwezi kuitabik ikiwa uko mbali na Qur'an. Kuna sunna ambazo unaweza kutabik bila ya Qur'ani na kuna sunna ambazo huwezi kutabiki bila ya Qur'ani tukufu au pasina kushikamana na Qur'ani tukufu. Katika sunna kumheshimu mtu wa Qur'ani. Watu wa Qur'ani wana heshima kwetu siku hizi. Bado nasikia mtu kwambia ondoka zako wewe, kazi yako umehifadhi tu na lolote, hujui ilmu, hujui chochote. Lakini Qur'ani inaeleza kwamba alihifadhi Qur'ani, waliojaliwa kuhifadhi ni wanawachuoni. Bishahadati alquran, kuhifadhi Qur'ani ni sehemu ya ilmu. Mwishoni mwa suratul Ankabut Allah anasema nini? Anasema bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilm, bali hii ni aya iliyo wazi wazi zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Maanake kwamba kifua kilichohifadhi Qur'ani kina wasifu wa kuwa na ilmu, kwa sababu awwalul ilmi hifdhu kitabillah, kama alivyosema Ibn Abdul Barr. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna min ijlalillah, hakika katika kumtukuza Allah, tunapaswa kumtukuza Allah, tupaswi. Wama qadaru llaha haqqa qadrihi, iko wapi hiyo? Az-Zumar wal ardu hawakumtukuza Allah ukweli wa kumtukuza. Sasa Mtume anasema inna min ijlalillah, hakika katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ikrama dhishaiba, kuwakirimu, kuwaheshimu watu wenye watu wazima, wazee. Kisha akasema wahamilil Qur'an, na kumheshimu mtu aliyeibeba Qur'an. Ndugu zangu, nihitimishe muhadhara wangu niseme ya kuwa unataka kuwa dai mzuri, da'wa ni wadhifa wa manabii na mitume, bali da'wa ni wadhifa wa Mtume Muhammad. Katika suratu Al-Ahzab Allah anasema ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Sasa dai unatakiwa ujikok, uwe una full combat, uwe na full silaha, na moja ya silaha ambazo anazihitaji dai ni Qur'ani tukufu, kisha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema mwishoni mwa suratu Qaf, anasema nini? Anasema fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, kumbusha kwa Qur'an. Kama huna Qur'an utawaletea Waislamu hadithi ya fisi na sungura. Inasemekana siku moja ilikuwa hivi, watu hawataki siku moja. Alimamu Shafi anasema al-ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wama siwa dhalika fawasawisu shaitani. Ilmu bana kusema qala Allah au qala Rasulullah, qala as-sahaba, wamesema masahaba. Kinyume cha hayo ni waswasi wa shaitani tu. Leo shekhe wangu, unaweza ukakuta khatibu mzima wa Ijumaa, mwana wa sunna mzuri kabisa, muhadhara mwanzo mwisho, shekhe hajatumia aya hata moja, hadithi chungu nzima anakutajia mpaka nani yake.
Atakwambia hii ni hasan, kahifadhi Manzumatul Baiquniya yote. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. Anamiminika na mashairi, siyapingi, ni ilmu, lakini mbona Qur'ani huna shekhe? Nikikwambia kifua chako jumba bovu kama alivyosema Mtume, usije wakasirika. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Kwa ndugu zangu, lazima katika da'wa yako utumie Qur'ani tukufu katika kulingania na katika kuwakumbusha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi niseme tu kwamba alqur'anu awalan walqur'anu akhiran. Qur'ani kwanza ndugu zangu, Qur'ani ndiyo kila kitu chetu. Qur'ani ina athari kubwa sana katika maisha yetu kwa sababu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuitangulize Qur'ani kama Mtume alivyoitanguliza na kama walivyotanguliza maimamu wema waliopita kuanzia masahaba mpaka wote waliowafuata nyuma yao. Nasema maneno hayo kwa sababu sisi tunajuana, ahlu Makka adra bisha'abiha. Tuna mapungufu mengi katika Qur'ani, hasa sisi vijana wa Kisunna. Kweli Sheikh wangu, si kweli? Jamani, kweli si kweli? Leo mtu anaweza kahifadhi hadithi 40, sura 40 ana. Sasa tunafanya nini? Kwa hiyo hata katika ilmu tuhifadhi Qur'ani. Na atakayehifadhi Qur'ani si sawa na yule ambaye hajahifadhi Qur'ani. Hata mbele ataamua kuifuata na kuifanyia kazi na kuitabik. Katika vita vya Uhud, shuhada walipokuwa wameuawa, Mtume anawazika katika shimo moja, anauliza nani amehifadhi kuliko wote, anamtanguliza yeye. Akitaka kumchagua amiri katika msafara au katika kundi fulani, anatuma watu kwenda katika jihad au katika nini, alikuwa anachagua mtu kwa mujibu wa Qur'ani alionayo. Hata aliwahi kumchagua mtu mmoja kwa kuhifadhi Al-Ghamamatani, Al-Baqara na Ali Imran. Kitendo cha kuhifadhi Al-Baqara na Ali Imran, akamwambia wewe unafaa kuwa kiongozi wao. Kwa hiyo tuikumbuke kitabu cha Allah, tuisome kitabu cha Allah, tuienzi kitabu cha Allah, tuihifadhi kitabu cha Allah na tuwasomeshe watoto wetu kitabu cha Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairukum, mbora wenu, man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ni yule ambaye atajifundisha Qur'ani kisha akaifundisha. Kwa hiyo maudhui ya darsa yetu ya leo ni kwamba hatuwezi kuitabik sunna, kuifanyia kazi sunna bila ya Qur'ani, au ikiwa Qur'ani tumeitelekeza na kuitupa kabisa. Sasa turudi katika hadithi ya Mtume kwamba nimekuacheni vitu viwili, mkishikamana navyo hamtopotea baada yangu milele, kitabu cha Allah na sunna zangu. Twende hivyo hivyo, kitabu cha Allah na sunna zangu, kwa sababu tunapokaa na alfirqa adalla. Nakumbuka kwenye 2003 nilikwenda Rufiji pale Ikwiriri, kuna jamaa walikuwa wanadai wao kwamba Qur'ani inatosha na sunna haina nafasi, na wanatumia mwishoni mwa suratu Al-Mursalat, fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Ni hadithi gani sasa baada ya Qur'ani hii watakuja kuiamini? Na Mtume katika hadithi kwamba watakuja watu wameshiba, wameegemea, watasema hasbuna kitabullah, alikusha wazungumzia. Basi tukawafuata kufanya nao mdahalo, na wakasema swala zote ni rakaa mbili, hakuna rakaa nne. Mnatuwekea usiku, mnatupa ugumu katika dini. Wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah, mtakapotembea, mtakaposafiri katika ardhi hakuna matatizo kwenu kupunguza baadhi za sala. Wao wakasema sisi ni wasafiri, sote sisi kituoni tunaelekea akhera.
Basi shekhe, tuliwagaragaza vizuri sana, japo mdahalo haukufanyika kisawasawa. Walimtafuta afisa tarafa wa eneo lile ambaye kashakuwa rakaa mbili, wakamwambia shekhe, hapa tushakwisha. Akasema jamani, mkusanyiko hapa marufuku, hapa kipindi hichi Rufiji Kwiriri kuna kipindupindu. Kipindupindu kikaokoa shekhe wangu. Maana tuna maswali machache. Hiyo rakaa zako mbili hiyo unaswaliji? Unaswali vipi wewe? Allahu akbar. Tupe aya inayosema ukiingia kwenye swala sema Allahu akbar. Unasoma wewe, unasoma nini? Suratul Fatiha. Aya gani inayosema isome Suratul Fatiha ndani ya swala? Sheikh, ukimkataa Mtume utakwama tu. Qur'an haiwezi kukufaa peke yake bila ya tafsiri ya Mtume Muhammad, bila ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo naomba mnielewe vizuri. Mimi alhamdulillah sitaki kusema mimi, kwa sababu neno la mimi ndio lilomwangamiza Iblisi akasema ana khairun minhu. Hiyo mimi ndio lilomwangamiza Firaun akasema ana rabbukumul a'la. Najitahidi kadri ya uwezo wangu kufuata Qur'ani na Sunna, wala siwezi kuikataa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kukataa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ninachotaka kuambia ni kama ilivyokuja tufuate, kwa sababu tuna mapungufu kusema kweli katika kufuata na kusoma na kusomesha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na hata kukihifadhi. Baada ya kusema hayo, niseme yote niliyoyasema, kama kuna pahala nimepatia ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kama kuna pahala nimekosea, basi hayo ni katika mapungufu ya kibinadamu, nami ni mwanadamu na ni mwingi wa mapungufu. Man alladhi ma saa qattu wa man lahu alhusna faqat, nani ambaye hajawahi kukosea na nani ambaye amepatia moja kwa moja? Kwa hivyo yale ambayo unahisi kabisa hapa niachie mwenyewe, na yale ambayo unaona hili na faida kwangu ichukue, asa Allah subhanahu wa ta'ala akatunufaisha mimi na wewe kutokana na haya ambayo tumeyasema. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mursalin sahabatihi ajma'in. Baada ya hifdhi hii, tumwombee Allah tabaraka wa taala muhadhiri wetu kwa yale ambayo ametufikishia, ayafanye kuwa ni sababu ya mizani yake ya mema kuwa nzito siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Na pia vile vile Allah tabaraka wa taala ayajalie kuwa ni yenye manufaa kwetu, yatusaidie leo na kesho siku ya kukutana na Allah tabaraka wa taala. Ugeni wetu huu unatarajia muda huu baada ya kumaliza swala ya Isha urejee Dar es Salaam, kwa maana ni wasafiri, na ingekuwa ni fursa ya kuuliza kwenye sehemu ambazo hazijaeleweka kutoka kwa shekhe, lakini fursa hiyo haitapatikana kama vile ambavyo labda mlikuwa mnatarajia. Fursa ambayo ameitoa ndugu yetu ni fursa ya maswali matatu tu, pia si haba, na maswali haya sijui nitayagawaje. Sasa tutatoa moja upande wa kulia, moja katikati, moja upande wa kushoto. Baada ya hapo tutasikiliza majibu, kisha tutakimu swala, kila mmoja aelekee kule ambapo anatarajia kuelekea. Kwa hiyo upande wa kulia swali moja, kwa maana ya swali moja, hapa moja, kule moja. Ukiwa na mawili utatafuta mjibuji mwingine. Upande wa kulia sioni mimi. Naam,
Aje huku, angepita huku.
sogea huku.
Nataka leo niweze kupata uhakika kwamba hizi klipu ni za uongo za kutengeneza au vipi. Klipu ya kwanza inasemekana kwamba ulionekana Dar es Salaam ukisoma hitima ya mzazi wako. Hilo la kwanza. Klipu ya pili ikasemekana unawatetea Ibadhi na Tabligh ukisema kwamba hawa ni ndugu zetu, tufanye umoja na wao. Sasa Sheikh, nilikuwa nataka tu nipate uhakika hizi klipu ni za uongo au ni za kweli. Jazakallahu khair.
Swali la pili, haikauliza matatu au moja.
Naam. Utachagua moja kati ya hayo hapo kati. Ndio wewe hapo.
Kameraman naona atakuuliza.
Mimi nina swali katika kipengele cha wahai ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipewa. Tunaamini ya kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Sasa wakati wahai anapewa yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya masahaba walikuwa wananukuu kwa yale ambayo alikuwa akizungumza. Sasa je, alikuwa anajihakikishaje au alikuwa anajiridhishaje kujua kwamba kile kilichokuwa kinaandikwa ni sahihi, aliyakuwa alikuwa hajui kusoma wala kuandika? Nilikuwa naomba nifundishwe hapo kidogo. Shukrani.
Inshallah.
Upande wa kushoto. Naam. Muallim.
Nauliza kutokapo aya ya 75 Surati Al-Baqara na aya ya 27 Surati Al-Kahf, kwamba kwenye Surati Al-Baqara Mwenyezi Mungu anasema Mayahudi walikuwa wanabadilisha maneno yake, alafu na kwenye Surati Al-Kahf aya 27 anasema hakuna kubadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa nataka kujua kwa nini hapo. Je,
Al-Baqara ngapi?
75
75. Ehe.
na Surati Al-Kahf aya 27.
Hebu tusome kwanza.
Fafanuzi.
Tusome Al-Baqara hii.
Mbona anakimbia?
Huyu shekhe sijamuelewa. Kasema aya alafu anataka kujua nini katika aya hizo? Labda ungesaidia shekhe.
Yaani Mayahudi kwenye hiyo Suratul Baqara kuna uthibitisho kwamba wamebadilisha maneno ya Allah, na kwenye Suratul Qaf inazungumza kwamba hakuna kubadilisha maneno ya Allah. Sasa unamwekaje sawa hapo?
Qaf sio kahf eh? Ni qaf.
Ni Qaf sio?
Qaf wal Qur'an al-Majid sio? Ma yubaddalu al-qawlu ladayya wa ma ana bidhallamin lil'abid, ndio hiyo eh? Haya, hii 75 ya Al-Baqara yasema afa tatma'una an yu'minu lakum, yani mnaamini, mnatamaa ya kwamba wakuaminini hao. Waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, ili hali walikuwepo kundi miongoni mwao wakisikia maneno ya Allah, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun, kisha wakawa wenye kuibadilisha maneno ya Allah baada ya akilini, ili hali wanajua. Mayahudi wamebadilisha maneno ya Allah, na maneno ya Allah yanayokusudiwa sio Qur'ani tukufu. Umeelewa eh? Ndio maana mwanzoni nikasema baada ya Allah kuona vitabu vyake vingi vimetiwa mikono yao, akaja akajikomiti kuhusu Qur'ani akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kitabu hiki hamtokiweza, nitakilinda mwenyewe. Na hii ni dalili kwamba vingine viliweza kuingia mikono yao michafu, lakini hiki peke yake amekipa ulinzi wa hali ya juu. Sasa Kauli inasema ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lilabid, kwamba kauli zangu hazibadiliki. Haya ni mambo mawili tofauti ndugu yangu. Hapa inakusudiwa kitabu chake, yani bimaana kwamba vitabu vilivyopita viliweza kubadilishwa, na aya hii katika suratu Qaf inazungumzia vitu vingine. Na ili uweze kuielewa Qur'ani vizuri, ni vema kwanza ukaweza kusoma aya iliyo kabla yake au aya iliyo baada yake. Kwa kukusaidia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anazungumzia watu wa motoni ilivyokuwa. Anasema alqiya fi jahannama kulla kaffarin anid manna'in lilkhairi mu'tadin murib alladhi ja'ala ma'a Allahi ilahan akhara faalqiyahu fil adhabi ash-shadid qala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kana fi dalalin ba'id qala la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bilwa'id ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lil'abid yawma naqulu lijahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid, kwamba nilikwisha sema mimi nyie nitawapeleka motoni. Hii inazungumzia siku ya kiyama, namna watakavyoadhibiwa wasiokuwa Waislamu katika makafiri na washirikina. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia nilikwisha waleteni mimi onyo mbalimbali, mitume mbalimbali, leo kauli yangu haitobadilika. Kwa hiyo hii ni mambo ya kiyama, na hii Al-Baqara ni kwamba wameweza kubadilisha katika maisha ya dunia baadhi ya vitabu vyake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kwa kuwa nimekuanza wewe wa mwisho, wacha nimfuate wa pili alafu nitamjibu ule wa kwanza. Ndugu yetu wa pili anasema ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kusoma na kuandika, vipi basi kile ambacho kilikuwa kikitoka katika kinywa chake ambacho kilikuwa kikiandikwa na waandishi wake, vipi alikuwa anajiridhisha kwamba walivyoandika ndivyo? Alikuwa akimwambia a'ridu alayya ma katabtum, nisomeeni vile mlivyoandika nione. Na yeye ni genius kweli kweli, maanake katika vichwa Muhammad ibn Abdullah kichwa kweli kweli. Allah mwenyewe anathibitisha, anasema sanuqri'uka fala tansa, wewe hautosahau, lakini nyingine wote mtasahau. Kwa hiyo alikuwa akiwaambia nisomeeni. Unaelewa Sheikh wangu? Ndugu yetu wa kwanza anasema kuna klipu zimesambaa. Manake kapiga mambo matatu, anaonekana na kiwa siku nyingi huyu. Anasema kuna klipu imesambaa inaonyesha wewe umesoma khitma, umemsomea mama yako mzazi. Namuomba Allah ajalie haya ninayofanya kwa ajili yake katika mizani ya hasanati ya mamangu mzazi. Naomba nikuthibitishie kwamba ile klipu ni klipu kweli, haikuwa cha kutengenezwa. Yuko wapi sasa? Nataka nikuone Sheikh. Naomba nikuthibitishie klipu ulioiona kama ndio hiyo ambayo na mimi ninayo ni ya kweli kabisa. Lakini ilikuwa ni hivi, mama yangu Allah amrahamu alifariki Dhulhijja 5, na yeye katika uhai wake na sisi sote tulikuwa ni watu wa kufunga katika masiku yote 9, kwa hadithi ya Mtume, ma min ayamin al'amalu salihu ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam au fihinna au kama jaa. Na kwa kuwa msiba umetokea wakati tunafunga na baadhi ya jirani wanakuja kufuturu nasi, kwa tukaweka siku zote kuongeza futari, watu waje kufuturu pale nyumbani kwa wingi. Wakawa baadhi ya watu ambao wamehudhuria katika mazishi wanakuja pia nyumbani kutuliwaza, wanakaa na sisi siku zote zile ambazo ni za kisheria, na wale ambao hawakujaliwa pia wanakuja. Na kwa kuwa wanakuja muda ule wa kufutari, basi tulikuwa tunatengeneza sadaka kwa ajili yake, sadaka ya chakula kwa ajili ya kumtolea yeye na kumnuizia yeye. Mjomba wetu ambaye ni mmoja pekee ndio aliyobaki, mkubwa wa mama yetu, alipokuja siku ile naye kufuturu nasi, akasema leo nataka dada yangu nimsomee Qur'an. Umenielewa?
Na hayakufanyika nyumbani kwangu kama walivyosema baadhi ya watu kwamba kwa Kishki mwenyewe. Yalifanyika katika nyumba ya mama yetu mzazi, kwa sababu mimi sikai katika nyumba ile, na mjomba ni mtu mzima na hayupo katika manhaji yetu, na sio sisi peke yake, kuna wana wa sunna wengi kweli kweli Tanzania hii, wao ni wana wa sunna, baadhi ya wazazi wao na familia zao ni Wakristo kabisa, wala sio Waislamu. Uongo kweli? Sasa mbona mjawakata? Na kwa kuwa sisi tulivyosoma na tunavyoelewa, masala ya kumsomea Qur'ani maiti ni mas'alatun khilafiyya, maimamu na wana wachuoni wamehtilafiana juu yake, ila mimi na Sheikh Abdul Qadir msimamo wetu tunaelemea kwa al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i ya kwamba kumsomea Qur'ani maiti thawabu zake hazimfikii. Sasa sisi tupo kwenye majonzi, tuanzishe kashikashi nyumbani kwetu, kugombana na mjomba wetu, kuvunja udugu na mjomba wetu kwa jambo ambalo asli yake wanawachuoni wamehtilafiana. Alaisa kadhalika Sheikh Yaqub? Umeelewa Sheikh wangu? Lakini mimi sikuhudhuria kabisa wakati wa futari, mimi ndio nimekuja, na kwa sababu mimi ni mdogo kwa kaka zangu wengi wako pale nyumbani, kina Sheikh Abdul Qadir ni kaka yangu, ni mwalimu wangu. Mimi nilikuwa nagawa ile futari naweka watu mkawa kula wawili wawili, wangapi wangapi. Sasa wako watu ambao wana nia mbaya walikuwepo pale wakarekodi. Sasa wakati wanarekodi Qur'ani inasomwa, mkiangalia mule ndani Kishki ya mwezi mkamwona akisoma Qur'ani akishika msahafu. Sheikh Abdul Qadir akasema mimi ni mtu mzima, mimi siwezi kumtupa mjomba mkono, wacha mimi nikae. Sasa alhamdulillah tunatangulia hikma, tunaitanguliza kwa sababu tulishakosea siku nyingi sana, tulikuja na spidi 120, sasa hivi tunaka hebu twende na ile spidi ya Mtume. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Sasa kwa sababu yule mtu ananitafuta mimi, wakati tunagawa chakula akanipiga picha, akaziunganisha zote, na mimi sikuona kama ananipiga picha, lakini baadaye tumemjua ni nani, na ninaapa kwa utukufu wa Allah aliyemtuma Mtume Muhammad kwa haki. Nilipokaa naye ananiambia, bwana, nikamwambia kwa nini unawapiga watu picha bila ya idhini yao? Kisheria ya dini, ki protokali ya kibinadamu pia ikubaliki, na hata kiinchi tunaweza tukakuchukulia hatua wewe ukafungwa. Alafu kwa nini udanganye kwamba nyumbani kwa Kishki? Alafu kwa nini unisubirie mie mambo ya shaisha wakati wa chakula, sio nilikuwa naweka chakula au naondoa na mimi nishasahau, lakini katika tukio hilo ya chakula unipige tena. Anaambia shekhe, wewe ni superstar wa Kiwahabi. Tukiwapata wafuasi wako 50 tu wakakubaliana na hili kwa kukufata wewe, tushashinda sisi. Kumbe ni mtu mmoja katika masufi aliyefanya hivyo. Kwa hiyo tukio limetokea kwa mtindo kama huo, na atakayesema sasa kwa nini mmeacha munkar hizo, ma hakadha yasadu turadu libilu, mambo hayaendeshi hivyo shekhe. Harun Nabiyullah aliwaacha bani Israili wakiwa wanaabudu ndama. Si anamwambia mama naaka ya Harunu, nini aya inasemaje? Idh raaitahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri, akasema khashitu an taqula farraqta baina bani Israila wa lam tarqub qawli. Aliwaacha na ilikuwa munkar ile, anamsubiri Musa arudi. Kwa nini? Akasema nimeona kwa jitihada zangu mimi ni bora niwaache wote wakiabudia ndama kuliko nikiamua sasa kuingilia kati nitawakata pande na nitashindwa kuwatawala na kusubiri mkubwa wangu uje. Lakini pamoja na hayo, mwana wa sunna gani familia yake yote A to Z ni watu wa sunna? Mimi nakuthibitishia wengine mchanganyiko tena urojo wa nani wa nini wa Unguja. Kwa hiyo shekhe, tukio limetokea nyumbani kwa wazazi wangu na mjomba wangu ndo aliyefanya na akasimamia yeye, na mimi sikuwepo. Nitafutie video kama utanikuta mimi, utanikuta kwenye picha ambaye yule mtu Hakuwa na nia njema, amefanya hivyo, lakini baadaye akaja akatuomba na radhi, tukasema tuachana naye. Umenielewa? Kuna lingine la kuongeza katika hili?
Lakini Sheikh, samahani, naomba usije ukanielewa vibaya.
Naongeza tu, hamna taabu.
Mimi nataka kujua, sababu sisi manhaji yetu Ahlus Sunna wal Jamaa tunajua kabisa khitma ni katika mambo ya bid'a, na walioleta hizi bid'a zote ni Mashia, na Mashia ni makafiri.
Ndio.
Lakini wewe umeona tayari pana munkari pale, mjomba mtu anafanya, ilikuwa wewe ni kuondoka pale, hii maklipu tusingepata sisi huko Arusha, ilikuwa ni kuondoka kwenye ule munkari.
Nadhani huwa hajanielewa. Nadhani wewe umekuja moja kwa moja kwa na jazba na kutoa hukumu moja kwa moja. Mimi naomba uelewe jambo moja. Mimi Nuruddin Kishk sifati sunna kwa sababu ya watu. Nafuata sunna kwa ajili ya Allah kwa sababu ni mafundisho yake. Nafati sunna kwa ajili ya kuwaridhisha watu wa sunna. Nimekwambia hivi, Nabii Harun alayhi salam kaacha munkari kubwa ya shirki ya kuabudiwa kwa ndama kwa hikma ambayo anaijua, na akaja akajitetea kwa ndugu yake. La taakhudh bilihiyati wala birasi, anambebeza sasa, mimi nimeona hivi ndugu yangu. Umenielewa? Na ukisema kwamba moja kwa moja kwamba anaisema khitma ni bid'a, mimi nahisi unaweza hebu lisoma vizuri kidogo. Mashekhi wapo watanisaidia. Yasin, kama nitatereza utaniambia, na Sheikh Yakubu utaniambia. Wanawachuoni wa Sunna wal Jamaa kina Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab na wengine wanakubali kumsomea Qur'ani maiti. Tumesoma tukusoma hayo? Si nimesema kwamba ni masala khilafia, baadhi ya aima wanakubali hilo na baadhi ya aima wakubali. Msimamo wetu sisi tunafuata Imamu Shafi'i. Natokea mnifahamu mimi, sio leo wala jana, hamjawahi kulisikia hilo likifanyika kwangu au kwa wazazi wangu, ni mara ya kwanza. Kwa hiyo sio desturi yetu sisi, hilo limefanywa na mjomba wetu na sikuwepo. Mimi nakwambia nimekuja wakati wa kugawa chakula. Sasa niko au nikuvule kilemba Sheikh nikuvalishe? Haya ndio majibu yangu na haya ndio yaliyotokea. Sina haja kupindisha maneno kwa sababu hakuna mwenye moto na pepo kunipa mimi. Nadhani umenielewa Sheikh wangu eh? Swali lako la pili unasemekana unawatetea ibadhi na tablighi. Neno la kutetea si neno la kweli, lakini niliwahi kusema kwamba tablighi na ibadhi ndugu zetu. Kweli ndivyo ninavyoamini. Sababu Allah akasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Almuslimu akhul muslim. Na mimi siwezi kutasarra kuwa na pupa ya kuwatoa watu katika Uislamu, si katika manhaji ya Sunna wal Jamaa. Kuna dhawabitu at-takfir wa mawani'u at-takfir, kuna vidhibiti vya kumkufurisha mtu na kuna vizuizi vya kumkufurisha mtu. Bali mimi ninaweza nikakwambia, na nina clip hapa kwenye simu yangu, kama mashekhe wataniruhusu niwashe. Al-Imam Al-Muhaddith Muhammad ibn Salih Muhammad ibn Nasr Al-Albani anasema, mnaweza mkashangaa nikikwambieni kwamba mashia wote sio makafiri. Albani huyu hapa, nitakuwashia ninayo. Kwa hivyo mimi najua kwamba tuna tofauti sisi na ibadhi katika baadhi ya masail, hasa katika aqida. Lakini je, uslubu ulio bora ni kusimama na kupiga vita? Uslubu ulio bora ni kusema kwamba hawa ni makafiri? Tukiwakufurisha watu pasina kufata sunna ilivyotuagiza, maana Mtume anasema atakayemwita ndugu yake kafiri ili hali si kafiri kweli, ukafiri unamrudia mwenyewe. Lakini pia tumeambiwa miongoni mwa dhawabit na mawani'u takfir ni kwamba lazima mtu ukaa naye umthibitishie hoja. Nani katika sisi amekaa na hao unaowazungumzia? Mimi kusema kweli, ufunguo wa kumuingiza mtu katika Uislamu na wa kumtoa sina. Kwa elimu chache nilionayo, ninaamini tablighi ni Muislamu na ibadhi ni Muislamu. Pili wa hawa watu. Alafu baadaye nitakuuliza, je, umefuata zile procedure zote, umeenda kukaa nao ukawafikishia hoja? Jamani, watu wa sunna wengi wetu tumefundishwa misimamo. Kwanza misimamo ndio awali, mengine yote nyuma. Ndio maana leo ukija ukisema jamani masala fulania ni masala khilafia, watu wana panic. Wanaamini kwamba haki jambo ni kukata shauri, ni upande mmoja tu.
Naeleweka jamani eh? Lakini kwa kumalizia, tokea tumeanza sisi huo msimamo wa kukufurisha watu, wa kusema usio mwenzetu, avai red card, huu mwaka wangapi? Kuna kundi moja baya sana, Arrafidha, wanaotukana wakeze Mtume na masahaba zake. Angalieni sasa miaka 10 iliyopita na sasa hivi, muda upi ambao wamedhihiri kwa nguvu kulikoni muda mwingine? Muda gani? Sasa sisi tunapambana na tablighi ambaye ni Muislamu mwenzako, utasema ni jahil. Sisi katika Ahlus-Sunna wal Jamaa tuna majuhali wengi, wazazi wetu mpaka wengine mpaka leo hawajui dini vizuri, na basi tuwaambie makafiri. Kwa shekhe wangu, kasoro yangu mimi au tatizo langu mimi ni kutokubali kumkufurisha mtu bila ya dalili. Masala haya ni mazito, mimi ninayoogopa. Al-Imamu Al-Albani anakuambia mrafidhi ambaye atamtukana Aisha ni kafiri moja kwa moja, kwa sababu Qur'ani imemtakasa Aisha, anakufuru kwa sababu ya kuipinga Qur'an na kukadhibisha. Akasema sio kila mrafidha ni kafiri, ambao wewe sasa hivi nikikuuliza utasema wote pamoja na maamuma fi nari jahannam, utasema hivyo au unasemaje shekhe wangu? Si ndio walivyotufundisha wanawachuoni? Kwa hiyo msichukue jambo upande moja, ndugu zangu. Wanakuja wengine ukishiki hajui kubagua, hajui kuchagua. Vipi? Anakaa na kila mtu. Haya, nimekaa na nani mimi? Haya, yale mashindano yake ya Qur'ani hadi BAKWATA anawalika. Ndio, hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Sharif Hussein Badawi ni ndugu yetu. Sisi ukoo wetu ni ukoo wa kisharifu, na yeye pia ni mzee wetu, ukoo wa kisharifu. Na sharifu maana yake ni Banu wa Hashim, ni alu baiti Rasulillah. Na sisemi hivyo msije mkaondoka na hili leo kaja akajitangazia sharifu yeye na kueleza ukoo. Masawe huyu hapa akikutana na mtu anaitwa Masawe anasema ndugu yangu huyu wa wapi wewe? Urombo nani Machame? Si kuna sura ya udugu? Mtume na Abu Talib si walikuwa pamoja? Abu Talib si kafiri shekh wangu? Si kafa akiwa kafiri? Mbona mtume hakumkata? Alikuwa anaishi naye kumpa dawa kidogo kidogo. Sasa wewe hujui baadhi ya waliotuzunguka ambao sisi tunakaa nao tunafikishia dawa. Wallahi na hapa kwa utukufu Allah, wako baadhi yao juzi juzi swala la Arafa hapa, mtu mmoja mkubwa katika baraza moja kubwa, ambaye wewe shekhe mnapotosha watu mpaka lini? Kila mmoja ana Arafa yake shekhe. Sasa bwana, haya mengine siasa shekhe, mimi nalinda unga wangu shekhe. Arafa ni hiyo ya jana. Sasa kama hujawa naye karibu ungejuaje hayo? Sasa shekhe, unakula dhima mbele ya Allah. Utakula unga wa dunia ambao ni wa kupita, kuna unga wa akhera wa kudumu shekhe, khalidina fiha abada, tunawafikishia. Lakini tatizo lenu nyinyi vijana kisuna madaka ni rekodi kipindi, assalamu alaikum, leo nimemkanyaga mtu fulani, dawa nimefikisha na hujja nimemsimamishia. Ah, shekhe, haiko hivyo. Adiru nasiha shekh, taamadni binushika binfiradi wajannibni an-nasihata fil jamaa fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda lahu istima'a. Katika diwani al-Imam Shafi anasema ukikusudia kunipa nasaha nipe pembeni, epuka kuninasihi mbele ya watu. Kwa hiyo naomba jambo moja leo mlifahamu, Waislamu wa Arusha, Tanzania mzima, Nuruddin Al-Ahdal al-Maruf Kishki hafati dini kwa ajili ya yenu nyinyi, wala hafati sunna kwa ajili ya wana wa sunna. Haya ninayofanya kwa nafsi yangu mimi, man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alaiha. Lakini tatizo ambalo sisi tunalo, Sheikh Yaqub, wengi mimi nawasikia akisema Kishki kapinda. Sasa mbona hamnifati? Sunna inasemaje? Njoni mnisimamishe hujja na mnanijua, na tunakutana Dar es Salaam kila siku. Kweli kuna sunna hapo? Sasa ndugu zangu, wallahi baadhi yetu tumechangia hii hali ya makundi ya kipotovu kuongezeka kwa kasi sana. Tumechangia kwa usulubu zetu ambao ni mgumu. Unaelewa Sheikh wangu eh? Kwa hiyo msimamo wangu mimi ni huo kwamba sina tatizo na tabligh. Unataka nifanyeje? Nimkate shingo? Nimhukumu kwamba ni kafiri? Hapana Sheikh, siwezi kutoa mimi hukumu ya kafiri. Nikisema hayo sasa naambiwa anawatetea. Nilipokuwa Mombasa Malindi niliulizwa, nikasema tafuta kitabu ad-da'wa ila Allah cha njano njano hichi, cha njano njano kimoja tu nani. Humo ndani kuna akwali ya Ibn Baz na Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen anaulizwa kuhusu jamaatu tabligh, anawapongeza, anawasifia kwa juhudi zao.
Na akasema maeneo yale ambayo wana mapungufu katika akida na ilmu wanatakiwa warekebishwe, lakini kazi wanayofanya ni nzuri. Sasa kama Ibn Uthaymeen kwanza anza kumtandika red card kabla mie, na kitabu kipo, njoo nikuonyeshe. Sasa sisi tumefundishwa misimamo shekhe, usielezee uzuri wa mtu au usifanye. Au bwana Kishki amealikwa Omani kwa maibadhi kaenda Omani, asilimia kubwa kule Omani asilimia kubwa ni masuni. Wewe hujui chalii, hujaenda. Wewe unakurupuka tu kila muomani ibadhi. Kwa hiyo mimi niombe tu kwenu kitu kimoja, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Maanake tumekuwa tunawahukumu watu, tunasengenyana sisi kwa sisi, mtu anatoa redi. Afadhali leo wewe umeuliza, afadhali wewe umeuliza leo. Na pengine haya niliyojibu pia mtu atasema bwana alhamdulillah, akatuelewesha na kaweka wazi msimamo wake kwamba yeye hakubali khitma, yuko na Imamu Ash-Shafi'i, lakini anavyoamini wanachuoni wameikhtilafiana, lakini katika ikhtilafu hiyo yuko na Shafi'i. Nenda katika tafsiri ya Ibn Kathir juzuu ya 4 tafsiri ya An-Najm idha hawa wa an laysa lil insani illa ma sa'a, anasema wa min hadhihi al-ayati al-karimati istanbata ash-Shafi'i wa man ma'ahu ala anna ihda'a أو قراءة القرآن وإهداء ثوابها إلى الموتى لا يصل إليهم. إمام شافعي، إمام ابن كثير مشافعي، شيخ ابن كثير أو سيو ابن كثير مشافعي، bali sasa hivi imekuwa vice versa, wanaosema wanamfuata Shafi'i wao ndio wanasoma khitma, lakini kiuhalisia kabisa Shafi'i hakubali khitma. Unaelewa Sheikh wangu eh? Lakini pamoja na hayo ukitaka kusema kwani usema ina ikhtilafu? Wewe sema moja kwa moja haifai. Sheikh, unataka nikuridhishe wewe. Vitabu vinaonyesha kuna ikhtilafu katika swala hili, lakini katika ikhtilafu hiyo mimi msimamo wangu niko na Imam Shafi'i. Kama mtanita Wahabi kwa msimamo huo, Shafi'i naye basi takuwa Mwahabi kabla yangu mie. Na hayo yaliyofanyika yamefanyika kwa mtindo huo, na kwa namna tulivyofunzwa adabu na heshima, hatuwezi kuwavunjia heshima wazazi wetu. Bali mimi kuna watu nawajua Dar es Salaam, Sheikh Yaqub ni salafi kindakindaki, kamera hii motoni, kila kitu motoni. Wana kaka zake maibadhi kabisa, na anawapa heshima zao, anawatembelea kila Jumapili, hajawakata. Sasa ni usalafi gani, sunna gani kumkata ndugu yako alio? Asma bintu Abi Bakar anasema ya Rasulullah, mama yangu angali. Asma anasema mama yangu angali ni kafiri, kaja Madina hapa, afa asiluha, nikamuunga nikamtembelea, akasema naam silha, nenda kwa mamako, ana haki kwako, na ni kafiri kabisa. Sembuse hawa ambao ni Waislamu, shekhe, ukafiri wao haujathibitika 100% kwetu. Umeelewa shekhe wangu eh? Kwa hiyo Sheikh Yaqub, nafikiri nimejibu, lakini nikwambie wewe tu kwamba nyie mafundi mabingwa mnatufundisha, mnatuambia wa in tajid aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba fihi wajala wa ala wa in tajid aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba fihi wa ala. Katika haya niliyojibu, kama kuna mapungufu shekhe, naomba nianya na mapungufu ya zibe zibe, mimi nifaidike na Waislamu wafaidike. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi kwa hakika sitakuwa na ziada yoyote zaidi ya haya ambayo ameyazungumza shekhe, isipokuwa inawezekana shekhe, kuna wengi wanataka kuuliza lakini fursa ndo ambayo hamna. Nitakachokuomba watangazie namba yako, wachukue, watawasiliana na wewe kama kutakuwa kuna lolote la kuendelea kuuliza, au itakuwa hatari sana.
Ndio namba shekhe, mamia ya watu sitolala shekhe.
Basi subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Pangeni sasa mstari, mtokee hivi mnakuja hivi. Hey, kaeni kwa mstari. Hapa hapo nacheni nafasi watu.
Jamani, pangeni foleni tuokoe muda.
Mambo yanafuata matafari
Safi. Maswali kajibu vizuri?
Naam,
Eh? Kweli?
kweli kabisa. Maswali
Na yule jamaa aliuliza swali mbona sijamuona tena?
yule yuko kwake mbele kule.
Mnasoma naye hapa?
Yule ni katika waumini pia.
Eh?
Ni katika waumini wa.
Ah, waumini.
Naam.
Nini hiyo? Wewe usile utakufa sasa hivi. Utakatika utumbo. Usile. Kweli?